Mambo ni vipi mtazamaji, popote pale ulipo duniani? Ni siku nyingine tena. Leo ripoti kubwa ambayo nataka kusogezea ni kutoka ndani ya Simba Sports Club ambao wameanza vyema msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa 2023-2024 ambapo wamecheza na timu klabu ya Mtibwa Sugar na dakika 90 zikitamatika, Simba wakiwa wamefanikiwa kuidunda Mtibwa bao 4-2 kwenye uwanja wa kwao pale Morogoro. Simba bao lao likipachikwa na Jean Baleke, Onana, Fabrice Ngoma pamoja na Clatous Chota Chama, huku upande wa Mtibwa bao zote mbili zikifungwa na Mateo. Baada ya mchezo umekamilika, kocha wa Simba Robertinho Oliveira mwamba kutokea pale Brazil amefunguka wazi na kusema kwamba amefurahi sana kuona Simba ikianza vyema ufunguzi wa ligi kwa upande wao, kwa sababu hiyo ndio mechi yao tokea ligi ilivyoanza kuchezwa hapo Agosti 15, lakini wao wamekuja kucheza mechi dhidi ya Mtibwa na ndio mechi yao ya kwanza. Kwa hiyo hiyo maana yake ni kwamba inaongezea nguvu kama benchi la ufundi kuendelea kuamini kwamba kile wanachokifundisha kwa wachezaji kinawaingia vyema, na hiyo inaonyesha wazi kwamba chemistry ambayo wanaendelea kuwajengea wachezaji vile vile na yenyewe inakuwa inalipa. Mpango wao kama Simba ni kuhakikisha kwamba wanatwaa taji la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kama ulivyo mpango mkubwa, na ili waweze kutwaa lazima waanzie tokea mwanzo kabisa kwa kutafuta matokeo mazuri. Lakini vile vile kwa Simba hii ni good news kwa sababu ukiangalia katika mabao manne ambayo yamepachikwa tayari wachezaji wawili wa kigeni wameanza vyema, kwa maana ya usajili mpya namaanisha, kwa sababu hapo usajili mpya uliofunga ni Fabrice Ngoma pamoja na Onana. Unaona Jean Baleke of course na mwenyewe ni mchezaji wa kigeni, lakini hata msimu uliopita alikuwepo. Kwa hiyo na wenyewe pia watakuwa wamepata confidence kwamba kumbe ndani ya ligi ya Tanzania wanaweza wakafanya kilichofanya waje. Ukiangalia Simba imepita misimu miwili bila kutwaa taji la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambalo Young Africans walikuwa wameling'ang'ania kwa misimu miwili. Mwaka huu wanahitaji, msimu huu of course wanahitaji kuondoka nalo, na ili waweze kuondoka nalo lazima waweze kushinda michezo ambayo inawakabili. Unaweza kuniambia wewe umeonaje mchezo mtazamaji? Unaweza kuniandikia sehemu ya kutolea maoni hapa na mimi basi nitayasoma na hakuna jambo litakaloharibika.